Mbinguni, huwezi kwenda mbinguni na wigi na mikorogo, utaingia hata kama mchungaji anakufariji, mama mchungaji anakufariji, hao hawana mbingu, wanakudanganya. Biblia imeshazungumza 3:3 Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:3 mpaka 6, anasema wanawake msijipambe kwa kusuka nywele na kuvalia mavazi, bali uwe na utu wa moyoni usioonekana katika mapambo ya nje. Amina. Kama vile Sara. Hilo neno tosha kabisa kukuhukumu. Hilo neno litasimamiwa siku ya mwisho. Hilo neno, kitabu cha sheria kitapekuliwa. Hakimu akitaka kuhukumu hapa mtu anayesema sina makosa, sijaiba, anatazama vifungu fulani. Akikiona kifungu anasema kutokana na kifungu cha Petro wa kwanza 3 mpaka 6, wewe unaenda hatiani kwa sababu uliweka wigi. Kwa hiyo mchungaji hana mbingu, anakufariji tu. Hatuendi makanisani kufuata wachungaji, tunamfuata mchungaji mwenye neno. Kama hana neno tumwache, tumkimbie. Watu wengi wataenda motoni, watalia sana. Kwa nini uende motoni wakati nafasi ipo? Kitu gani kinakuzuia duniani? Pombe, sigara, nywele, eleni. Moto unatisha. Kama ukaambiwa kuokoka, yaani sasa hivi unaanza kutoa kabisa eleni zako, nywele, sitaki, nataka kwenda mbinguni. Kipi kikuzuia usiende mbinguni wewe mtoto mtumishi wa Mungu? Nini? Ni pombe. Pombe gani hujanywa? Sigara gani hujavuta? Mwanamke gani hujatembea naye? Nini kinakuzuia? Mwanaume gani hujalala naye? Nini kinakuzuia? Uzee wote huu bado unahangaika na suruali za nini? Unahangaika na nywele za nini? Mshike jirani yako mwambie leba waze yawe mkazi. Waze nono do uragirota. Umeshazeka. Amen. Tuache haya mambo, turudi kwa Yesu. Amen. Kaa njia kuu, acha michepuko. Mke mmoja mume, ili mbingu iingie inahitajika mke mmoja mume mmoja. Kama una mchepuko, una mke wa pili, you are going to hell straight. Straight to hell. Unaenda motoni moja kwa ubaki na mke mmoja, yule wa ujana wako ambaye ni mzee sasa ndio mke wako. Huyu bi mdogo umwache.
Walokole walio walokole wanaenda kukanyaga mafuta, ni upumbavu. Hakuna miujiza ya mafuta wala ya maji. Ili ni kusaka tonge tu. Hakuna vitu vya mtu aliyeokoka halisi mwenye roho wa Mungu hawezi kamwe kukanyaga mafuta wala kusikiliza mafundisho namna ile. Hayakusaidii in any way. Uende mbinguni, uende duniani, unabaki tu kuwa mtumwa wa Kristo, kuwa half-caste. Kwa Mungu upo, kwa shetani upo, uko kila mahali tu. Unawakosesha watu. Mungu ameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na vihela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui noa mafuta, sijui noa ni chumvi. Neno la Mungu aliko lina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila nayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vinakuja. Baraka hizo. Ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga radio. Amen. Hali ni mbaya. Na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafuata. Ni mahubiri, lakini mahubiri yaliyogeuzwa ni ya baraka, ni ya faraja, ni ya matamanio, ni ya kuonekana utabarikiwa, utapona. Hayo mafundisho sio yenye uzima. Hayo mafundisho ndani mwake mule hamna uzima. Kwa hiyo ukikaa hapo ujue madhabahu hiyo itakupeleka motoni. Ni jukumu lako sasa, bado asubuhi, bado jua linawaka, basi giza kabla halijakukuta ni heri utoke, uame, utafute mafundisho yenye uzima. Biblia inazungumza juu ya wigi na mikorogo. Wachungaji hawayasemi kama hao wengine ambao hawasemi, na wa kiroho nao wakifika hapa wafanye nini? Nao wanaweza kuhubiri kwingine kote, lakini wakifika kwenye wigi hawazungumzi, kwenye mikorogo hawazungumzi. Yanaonekana ni makanisa ya Mungu, shalom, Bwana asifiwe, lakini wakifika hapa nao wanaficha kama wale wa dini wanavyo. Lakini Biblia iko wazi, lazima utafute mafundisho yenye uzima, hata kama yanakuumiza, Kiasi gani, hata kama yatasababisha kanisa lako ligawanyike kiasi gani, wewe ulitumwa na Mungu, sio watu waliokutuma. Watu kama wanakukataa, Mungu bado anakuona wa thamani. Watu kama wakutaki, Mungu anakupenda. Na wewe ni mtumwa wa Mungu, ni aliyekutuma ni Mungu, sio watu. Watu hawakuandika barua kukuita. Amina. Hakuna mtu aliyeandika barua kuniomba mimi hapa. Na wewe unayesikiza mchungaji mwenzangu, hakuna mtu aliyeandika barua. Uko hapo kumwakilisha Mungu. Mungu ndio analeta watu hao kwako ili uwafundishe maneno ya Mungu yatoke kwa kuhani, watu wapone. Uponyaji unaozungumzwa ni wokovu. Acha mambo ya kupona magonjwa na vitu vingine. Ni mtu akiokoka ndio amepona. Amina. Kama hujaokoka hujapona, wewe ni mgonjwa. Kama hujaokoka wewe bado una shida kubwa sana. Kama bado una hasira, una wivu, ni mchawi, una ghadhabu, wewe hujapona bado. Kupona, mtu akiwa na malaria anakuwa dhaifu, anakuwa hawezi. Mtoto kadhalika akishikwa na ugonjwa anakuwa hawezi hata kula. Na kiroho hakuna tofauti yote. Ukiwa na malaria huwezi kuja hata kanisani. Utatoa visingizio huko ni mbali. Leo nimepata dharura, leo niko wapi? Unajua malaria imeanza. Ukiwa una matatizo ni vigumu sana kulisikia neno ukalielewa, kwa sababu ni mgonjwa. Wagonjwa wote hata kwenye kanisa wanakuwa ni watu wa sababu miaka yao, hawana bidii, hawana kiu tena na Mungu kwa sababu ya ugonjwa. Mtoto akiwa anaumwa haoni maana ya kula. Hata mtu mzima ukiumwa unakiona mayai unayaona hapo, unayaangalia tu kwa sababu huna ndani kule kiu imekata. Unaangalia kumtafuta bibi harusi, kuandaa makao kwa ajili ya bibi harusi. Atakuja kunyakua kanisa, atanyakua wale walio watakatifu, waliookoka, walioacha uasherati, walioacha ulevi, walioacha zinaa, walioacha magomvi katika ndoa, walioishi maisha ya utakatifu wakiwa sirini au wazi. Atakuja kunyakua wale walioacha makeup, walioacha mameshi, walioacha fantaleo, pantaleo, walioacha longi, walioacha masuruali. Mwanamume anavaa suruali ya kiume na mwanamke anavaa gauni la au sketi ya kike, lakini mwanamke anayevaa suruali hataingia, mlango utafungwa. Mwanamke anayeweka wigi hataingia. Mwanaume au mwanamke anayejichubua hataingia. Wote ambao waendi katika mpango wa Mungu, mlango utafungwa. Tukishaokoka hakuna boyfriend katika wokovu. Hauwezi kusema ni boyfriend wangu, ni girlfriend wangu, tunataka kuoana. Mnazini. Unataka kuoana, hatuzini mpaka siku baada ya ndoa. Amen. Leo makanisani kumejaa watu nataka kumuoa, kwa hiyo anaenda kwake kumtembelea kijana, anaenda kumpikia, njoo nione mapishi yako, mwisho analala naye. Hatufanyi biashara hizo. Baada ya kuokoka una remain single mpaka siku ya ndoa katika jina la Yesu. Ndio, kwa hiyo sasa Mungu atachukua wale wote ambao wamekaa katika usafi utakatifu mpaka dakika ya mwisho ya bwana harusi kurudi. Wale walio ndani ya wokovu mlango utafungwa. Waliotoka nje, walioenda kutafuta mawigi, waliokataa kweli, waliokimbia kweli wakaenda kwa manabii waongo kupaka mafuta, lango litafungwa, hakutakuwa nafasi ya toba wala kurudi. Waliomo ndani watakuwemo, Mungu atanyakua hao. Wale walioacha imani kwa sababu ya kipande cha mkate wataenda jehanamu ya moto. Mwenye masikio kwa tafuta kanisa ambalo linafundisha kweli kwamba kijana huwezi kujichubua. Leo tuna wanaume wanajichubua kabisa kabisa kabisa, wana bleach nywele zao, ngozi zao, wanavaa masuruali ya kama wanaiga mitindo ya kishetani. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Mungu atengenezi mitindo. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Unavaa kanguo kana kubana wanaume, kuvaa mpaka ulale kwenye kitanda, huku kamekuchonga, huku kimeperepeta, huko namna hiyo ndio unaonekana kijana wa kisasa. Wewe kijana wa Yesu, unapoenda kununua mavazi, chagua. Usivae ma t-shirt hayana mwelekeo na hangaika nayo. Tafuta nguo ambazo zitakufanya uonekane ni kijana, ni mstaarabu, ni mtanashati, sio msela. Mshike jirani yako mwezi, wewe ni msela au ni mtanashati?
Usivae vitu kwa kuiga. Hakikisha uwe na mira. Watu wa mbinguni wana mira zao na desturi, kama ilivyo watu wa Musoma, watu wa Uchagani, watu wa Bukoba, watu wa Lindi, watu wa Mtwara wana mira zao. Kila mtu ana mira, na mbinguni tuna mira zetu. Kwa hiyo mila za mbinguni hatuvai uchi, ndio mila zetu. Mtu akivaa nusu ameachia mwili wake, tunamshangaa. Amen. Unavaa suruali mtoto wa kike, tunakushangaa. Hizi mila sio za watu wa mbinguni. Leo mtu anaendelea kuyasapoti haya, wachungaji hawasemi, hawa wanawakosesha watu. Wameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na vihela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui nunua mafuta, sijui nunua ni chumvi. Neno la Mungu aliko lina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila anayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vinakuja. Baraka hizo ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga radio. Amen. Hali ni mbaya, na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafuata, na watu hao wanafikiri wanamfuata Mungu wa kweli, kumbe wamedanganyika kwa sababu hawana sauti nyingine mbadala. Wanaona hayo, wanasikia hayo. Kanani, tusimame, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari. Amen.
Kuna watu watabaki. Yesu atachukua walokole walio safi, waliokaa na sheria mwanzo mpaka unaweza kuwa umeiacha katikati, unaweza kuwa umetoka.
Tunaabudu, tunataka mbingu. Usipoingia mbinguni unaenda motoni. Ukikosa mbingu huwezi kukosa jehanamu. Kuna sehemu mbili tu. Usipoonekana huku kwenye kitabu cha uzima, unaonekana wapi? Motoni. Uko moto Mungu ameuandaa. Wale wote wasiosikia sheria za Mungu, wale wote ambao Mungu ametuma wahubiri kuhubiri kila mahali, hawasikilizi, wana viburi. Siku kisha kufa, hii huruma unayoisikia haitakuweko tena. Una mambo mawili tu, ama uende mbinguni ama ukabili moto wa milele. Na moto wa milele unatisha, usisikie tu hapa kwa sababu ya afya. Hebu weka mkono wako kwenye moto ule wa gesi, moto wa kiwandani, moto unaopikia, alafu uache humo masaa mawili, utaweza? Ukiweka kidole, sasa kule ni milele. Ndio maana watu walioko motoni ulimi uko hapa kila saa, Baba Ibrahimu, mtume Lazaro achovye ncha kidole, ninateswa kwenye huu moto, period, milele. Sasa kwa nini uende motoni? Kitu gani kinakukosesha mbingu? Ni uasherati? Ni nywele? Ni vipodozi? Kitu gani kinakukosesha mbingu? Lazima uamue. Unapokuja kwenye kanisa la kilokole, pale tunahubiri utakatifu peke yake. Ndio. Lazima watu watofautishe kati ya makanisa ya kilokole na makanisa ya mwilini. Kwa jambo la kujifunza kibibilia, ukishaokoka ni kama vile umekuja Amerika. Kila aliyeokoka aliyetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Mungu ametuleta kwenye company, kwenye kampuni yake. Ukishaokoka hatuji tu kukaa kwenye kanisa. Unamuuliza mtu piga makofi, anashindwa, anafikia anampigia mchungaji. Unampigia Mungu. Piga kigelegele tangu uwepo hapo, ulimi umeufunga utafikiri uko msibani. Ukimwambia mtu aliyoko hapo nyanyuka, anapata shida, lakini kwenye company anakimbia. Ukimwambia mtu piga makofi, apige makofi. Akienda kwenye sherehe, kwenye wedding, anapiga makofi. Mtu aliyoko hapa anajiona mtu mzito, anajiona mtu mfu. Ni kukosa maarifa. Hii yote ni kwa sababu hatuna maarifa kichwani. Tukishaokoka sisi ni watumwa wa Kristo. Mungu anatutuma. Ndio, leo hii unaomba kupona mikono, unashindwa kupiga hata makofi. Unaomba Mungu hata kigelegele, ulimi umekaa kama uko kwenye msiba. Lakini ukienda kwenye wedding unakuwa wa kwanza kupiga vigelegele na makofi. Mungu anashangaa. Hata unapokuja kuomba Mungu niponye, ndio maana Mungu haponyi kabisa.
Anaona kwa wazungu Mungu ni mwenye wivu. Anaona kwenye makampani tuna bidii, lakini kwa Yesu hatuna bidii. Kwenye kampani tunamsikia ndio mama, yes boss, yes boss, lakini kwa Yesu hata mchungaji akwambia simama ni shida. Toka hapo ukae pale, unanyanyuka kwa shida kama vile boss umeshafika mbinguni. Pole. Huruma. Shika jirani yako mwambie huruma. Amina, amina. Kule kwenye company, si wewe ndio unaenda kwenye company kule. Tukikuta kwenye company unafuata vigezo na masharti kwamba kila anayeomba hapa avae suruali bila kujali mwanamke au mwanaume, unavaa au uvae. Lakini kule unafuata saa ya kufika ni sahihi, una saini ni sahihi, kila kitu unachoambiwa na bosi unafuata. Lakini wale wale wakitoka kwenye company wakija kwenye kanisa utafikiri wanatoka mbinguni. Hata ukimuita mtu anatembea kwa shida, huyu ndio mama mweka hazina, yuko namna hii. Ndio treasurer wetu. Una treasurer nini? Una treasurer nini? Huyu ndio mwanakwaya, anajivuta, ndio soloist wetu, anakuja kwa shida mpaka umletee mic. Bado ukimbie uchukue mic, wewe ni mtumwa. Anangoja umletee mic. Mungu haonekani kwenye makanisa kwa sababu tumegeuka kabisa. Hatukubali kuwa watumwa, tunakuwa bosi ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halina bosi, halina askofu, hakuna mtume. Huku kukaa juu ni kitu cha kawaida sana, lakini unakaa juu ni kama mtumwa. Unakimbia, unahudumia kanisa la Mungu. Amina. Mungu akikusikia unafanya hivyo, atakuponya hata bila kuomba. Atakuponya, atakufungua, huyu ni mtumishi wangu. Lakini kwa Yesu hatuna bidii. Kwenye makampani tuna bidii. Ndio maana nguvu ya Mungu kwenye makanisa ya Kipentekoste leo haipo. Na tukiendelea hivi, na sisi tutakwenda kuchukua maji na mafuta, tutakuwa kama wale jamaa. Kwa sababu utaomba hamna kitu, ama utakuwa unasali lakini usiku unaenda kwa mlozi. Unamhitaji mganga wa kienyeji? Mchawi, utaenda kwa mchawi. Kuna watu hapa wanakuja kanisani lakini wanaenda kwa wachawi usiku. Bwana atusaidie. Tukitaka nguvu ya Mungu tutumike kama watumwa. Ukifika hapa piga mikono, piga kigelegele, imba kwa sauti yote. Anachokuelekeza aliyesimama hapa mbele ndio kuhani wa siku, ndio kuhani wa zamu. Fuata. Weka mikono, weka mikono juu ya kichwa. Usijione wewe ni bosi, mimi ni askofu. Unajua maaskofu tunakosa nguvu ya Mungu kwa sababu si mtu aliyewekwa zamu, hata kama ni mchungaji mdogo, ndio Mungu anapitia pale. Kwa hiyo akisema weka mikono juu ya kichwa, haijalishi wewe ni askofu, weka mikono, si Mungu ndio amesema. Lakini ndio ukishavaa makoti haya na wengine wanavaa makanzu, wengine wanavaa makola hapa, basi anaona yeye ndio anatakiwa kuombea watu, yeye sio kuombea watu. Kakwambia nani? Kwa hiyo unabaki na mawazo yako, unaingia kwenye kanisa la Mungu, unaondoka na shida zako, nguvu za kiume hamna, matatizo kibao kwenye familia yako, watoto wako na magangster, umebaki na kola, lakini nguvu ya Mungu hamna. Mungu anataka tushuke, tuupokee ufalme wa Mungu kama watoto. Ndio. Angalia kitabu cha Luka 17. Luka sura ya 17. 17 mstari wa 10. Luka 17:10.
Nasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 17, 17, Luke chapter 17 verse 10, aya 10, verse 10. Hicho chango kinasema 10 waponywa ukoma.
Unanitazama Afrika,
You are looking at me in Africa.
unanitazama Europe.
You are looking at me in Europe.
Mungu amenituma nikwambie, siku zimeisha.
God has sent me. All the days are finished.
Shetani anachukua nchi.
The devil is taking over the world.
Shetani anachukua dunia.
The devil is taking over the world.
Shetani anachukua dunia.
The devil is taking over the world.
Muokoke leo.
Be saved today.
Mpe Yesu maisha yako leo.
Give Jesus Christ your life today.
Amua kutafuta wokovu wa kweli leo.
I accept to receive the true salvation.
Usikae kwenye kanisa alimradi kanisa.
Don't just sit in the church because it's a church.
Badilika.
Change, turn away.
Tafuta madhabahu sahihi.
Seek for the good altar.
Kimbia moto.
Run away from fire.
Kimbia moto.
Run away from hellfire.
Wewe mwanaume unayeniangalia, kimbia moto.
You who is looking at me, run away from fire.
Wewe binti unayeniangalia, kimbia moto.
You, a girl that is watching me, run away from fire.
Moto unatisha.
The fire is so scary.
Utaungua milele.
You will burn forever.
Utalia milele.
You will cry forever.
Mchungaji wako atakusaidia.
Your pastor won't help you.
Kama atakusaidia ni sasa.
If your pastor is going to help you, is now.
Akwambie kweli sasa.
To tell you the truth is now.
Mwambieni mchungaji wa kanisa lenu, mwambie baba, tunataka tufundishe kweli.
Tell your pastor, teach us the truth.
Usitudanganye.
Don't lie to us.
Utuambie ukweli tuamue.
Tell us the truth so that we can decide.
Wachungaji leo wanashindwa kusema ukweli.
The pastors, they have failed to tell the truth.
Wanataka watu wajae kwenye kanisa.
The pastor, they just want to fill churches.
Wanataka sadaka zenu tu.
They just want offerings.
Lakini habari ya roho zenu hawana habari.
But your heart, they don't care about it.
Wanakudanganya tu hapa.
They are just lying to you.
Ukienda huko, ukipatwa shida, na nani atakuangalia?
When you go there, when you have a problem, who is going to look at you?
Ukiwa umekomaa kiroho, mwambie Yesu atanitazama.
If you are